Pale nye basa choma choma, wanachoma choma hapa bâtiment mbili, bâtiment mbili njo ile basa choma hapa, yenye tuna maboutique tu ya kuvuma vuma hapa, njo ile hapa 2 kilomètres route Mungu RD kilomètre na Sandra Mambasa, njo pale bâtiment ile nye basa choma, wanachoma tu bâtiment mbili kabisa eh.
Hamjambo na habari za jioni, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info. Matumaini yetu mko salama salimini. Tunawakaribisha kwa mara nyingine tena kuungana nasi katika matangazo yetu ya jioni ya leo, ikiwa ni tarehe 6 za mwezi wa 4 mwaka 2026. Na katika matangazo yetu ya jioni ya leo tutachambua taarifa za kiusalama, kijamii na kisiasa zinazoendelea kuathiri maisha ya wananchi kila siku. Tunaendelea kushuhudia hali ya taharuki katika baadhi ya maeneo, huku juhudi za vyombo vya usalama na mamlaka mbalimbali zikiendelea kurejesha utulivu. Endelea kuwa nasi kwa taarifa kamili na zenye kuaminika, tukijuza hatua kwa hatua kuhusu kinachoendelea katika maeneo mbalimbali. Na ni kujuza tu kwamba ndio ulikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube. Basi kabla ya chochote, ningekusihi kufanya kitu kimoja, kisha umesubscribe, kule comment na kushare, na kwa wengine wanasema kujabone kwa email vile vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tutakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuichagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumito kila siku tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hivyo basi endelea kutuandikia na ukatujuza unatusikiliza kwa sehemu gani, na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Langu jina mimi niite Eloge Lulonga. Basi nakualika kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya jioni ya leo, ikiwa ni tarehe 6 za mwezi wa 4 mwaka 2026. Neni Kivu News Info, sauti ya wananchi. Basi karibu tukupashe. Wapiganaji wa kikundi cha ADF wamefanya shambulio jingine cha kusitisha usiku wa kuamkia leo Jumatatu tarehe 6 Aprili katika vitongoji vya Arua na Dar es Salaam vilivyopo katika umbali wa takriban kilomita 3 kutoka kituo cha Mambasa kwenye mwili muhimu wa barabara Mambasa Nduye Mungere mkoani Ituri, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa zilizothibitishwa na mbunge wa eneo hilo Gilbert Sivamwenda zinaeleza kuwa waasi hao waliingia ghafla usiku wa manane na kuanza kufanya mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya raia. Na katika uvamizi huo nyumba mbili zitekelezwa moto huku mali nyingi zikiangamizwa. Maduka pamoja na maduka dawa yaliripotiwa kuwa yameripotiwa kwa kiwango kikubwa, jambo linaloacha wakazi wengi bila msaada wa msingi wa maisha. Mbali na uporaji wa waasi waliwateka nyara idadi kadhaa ya raia ambao hadi sasa hawajulikani walipopelekwa. Vyanzo vya ndani vinaeleza kuwa mateka walitumika kubeba mizigo na ya mali zilizoporwa, hali inayozidi kuonyesha ukatili wa kundi hilo katika operesheni zake. Katika juhudi za kukabiliana na changamoto hilo, vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vilijibu haraka na kuingilia katika mapambano na waasi hao, hatua ilisaidia kuzua madhara zaidi na kuwazuia waasi kusonga mbele zaidi kuelekea maeneo yenye wakazi wengi. Hata hivyo, licha ya juhudi hizo, tayari madhara makubwa yalikuwa yameshatokea kabla ya jeshi kuingilia kati kikamilifu. Asubuhi ya leo, hali ya taharuki inaendelea kushuhudiwa katika maeneo yaliyoshambuliwa, huku wananchi wakijaribu kutathmini hasira walioipata. Ndani ya hali hiyo, mvutano na hasira kali, tukio la haki la mkononi mwa wananchi liliripotiwa ambako mtu mmoja alishukiwa na wanachama wa ADF aliuawa na wananchi baada ya kudaiwa kujificha ndani ya nyumba katika kitongoji cha Arua. Mashuhuda wa tukio wanasema wananchi walichukua hatua hiyo kutokana na hasira iliyowachochea na mashambulizi ya mara kwa mara yanayohusishwa na kundi hilo ambayo amekuwa akigharimu maisha ya watu wengi na kusababisha mateso makubwa kwa jamii hii. Hadi kufika sasa kuna taarifa rasmi iliyotolewa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kuhusiana na tukio hili, jambo linalozidi kuongeza sintofahamu miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Ukosefu wa mawasiliano rasmi unaacha maswali mengi bila majibu, hasa kuhusu hatma ya watu wanaotekwa na hatua zinazochukuliwa kuzuia mashambulizi yajayo. Wakati huo huo, hali ya usalama katika wilaya Mambasa inaendelea kuwa tete, ambako baada ya mashambulizi ya hivi karibuni machifu yote saba ya eneo hilo wanatajwa kuwa katika hatari ya kushambuliwa na waasi wa ADF. Hii inaonyesha kupanuka kwa tishio la usalama na kuibua hofu kubwa kwa wakazi wanaoishi katika maeneo ya jirani. Wakazi wengi sasa wanaishi katika kwa taharuki kubwa, wakihofia mashambulizi mapya wakati wowote, huku baadhi yao wakianza kuhama makazi yao kwa ajili ya kujinusuru. Hali inaleta athari kubwa kwa maisha kila siku, shughuli za kiuchumi pamoja na upatikanaji wa huduma muhimu kama vile afya na biashara. Kwa ujumla, tukio linaongeza katika mlolongo wa Mashambulizi yanahusishwa na kundi la ADF katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuendelea kuweka changamoto kubwa za juhudi za kurejesha amani na usalama katika mkoa wa Ituri pamoja na maeneo jirani. Hali ya taharuki limekuwa imetawala miezi kadhaa katika eneo la Kabare mkoani Kivu Kusini imeanza kupungua kufuatia taarifa za kuondoka kwa wanajeshi wa Rwanda na waasi wa M23 katika maeneo karibu na jumba la kifalme la eneo hilo kutoka huko Kabare. Asubuhi ya leo, wakazi wanaoishi karibu na jumba hilo walishuhudia hali isiyo kawaida baada ya kubaini kuwa vikosi hivyo vinavyozunguka mazingira hayo ilikuwa ni muda mrefu havionekani tena. Taarifa hizo zilienea haraka na kusababisha wakazi wengi kutoka majumbani mwao ili kudhibitisha hali hiyo na kushuhudia mabadiliko hayo ya kwa macho yao wenyewe. Ndani ya muda mfupi, hali ya furaha na afueni ilianza kuonekana wazi miongoni mwa wananchi. Baadhi ya wakazi walijitokeza mitaani wakisherehekea kile walichokitafsiri kama mwisho wa kipindi kigumu kilichojaa hofu, mateso na vurugu za mara kwa mara. Kwa mujibu wa mashuhuda, kuondoka kwa vikosi hivyo kunachukuliwa kama hatua muhimu inayoweza kufungua ukurasa mpya na utulivu katika eneo hilo ambalo limekuwa likikumbwa na hali mbaya ya kiusalama kwa muda mrefu. Hata hivyo, pamoja na furaha hizo, wakazi wameeleza wazi uchovu wao kutokana na mateso waliopitia tangu kuwasili kwa muungano wa waasi katika eneo hilo. Wanasema katika kipindi hicho walikumbana na vitendo mbalimbali vya ukatili, ikiwa ni pamoja na unyanyasaji, uporaji, vitisho, ukiukwaji wa haki za binadamu uliogusa maisha yao kila siku. Baadhi yao wanasema maisha yao yamebadilika kabisa, huku wengi wakilazimika kuishi kwa hofu, wengine wakikimbia makazi yao na shughuli za kiuchumi kusimama au kudorora kwa kiasi kikubwa. Wakazi hao sasa wanatoa wito kwa mamlaka za serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na vyombo vya usalama kuhakikisha kuwa pengo hilo la kiusalama litumii na makundi mengine ya silaha kurejea na kuendeleza vurugu katika eneo hilo. Wanasisitiza umuhimu wa kurejeshwa kwa haraka kwa huduma za msingi pamoja na ulinzi wa kudumu ili wananchi waweze kurejea katika maisha yao kawaida kwa amani na utulivu. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaonya kuwa linaweza kuwa mwanzo wa mabadiliko chanya endapo itasimamiwa vizuri, lakini pia wanaonya kuwa linaweza kubadilika kwa haraka iwapo hatua za haraka zitachukuliwa kuimarisha usalama katika eneo hilo. Kwa ujumla, hali sasa katika Kabare inaonyesha mchanganyiko wa matumaini na tahadhari, ambako wananchi wanafurahia kile walichokionekana kama mwisho wa mateso, huku wakisubiri kuona iwapo utulivu huo utaweza kudumu kwa muda mrefu. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limetangaza mafanikio muhimu ya kijeshi katika mapambano yanaendelea mashariki mwa nchi, ambako siku ya Jumapili tarehe 5 Aprili ilifanikiwa kugundua helikopta inayodaiwa kuwa ya jeshi la Rwanda karibu na kijiji cha Muramvya ndani ya kikundi la Bijombo mkoani Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa msemaji wa kijeshi katika eneo hilo Mbui Kalonji Rigene, helikopta ilikuwa ikitoa msaada wa vikosi vya waasi vilivyokuwa vimezingirwa katika eneo la Minembwe wakati wa mapambano makali yaliyokuwa yakiendelea katika maeneo hayo. Hatua ya kugundua inaleta pigo kubwa kwa juhudi za vikundi hivyo vilivyokuwa vikijaribu kujinasua kutoka katika mzigo wa kijeshi la serikali. Msemaji ameongeza kuwa baada ya mapambano hayo makali, kijiji cha Muramvya kilifanikiwa kurejeshwa chini ya udhibiti wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Hatua inachukuliwa kama ushindi wa kimkakati katika eneo ambalo limekuwa kitovu cha mgogoro ya mara kwa mara. Wakati huo huo, katika maendeleo mengine ya kijeshi yanayotia matumaini, msemaji wa kijeshi wa katika jimbo la Kivu Kusini amethibitisha kuwa katika saa za asubuhi za siku hiyo hiyo ya Jumapili, waasi 13 kutoka muungano wa AFC M23 wa Twirwaneho wamejisalimisha kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika eneo la Mikenge wilayani Fizi. Kwa mujibu wa taarifa hizo, wapiganaji hao waliweka silaha zao chini na kukabidhiwa rasmi kwa kamanda wa eneo hilo Mpanga Banze Gili kama sehemu ya mchakato wa kuwarejesha katika maisha ya kiraia na kuunga mkono juhudi za amani. Jeshi linaamini kuwa mfululizo huu wa kujisalimisha kwa waasi unaweza kuwa ishara chanya itakaohamasisha wapiganaji wengine ambao bado wako msituni kuachana na vita na kuchagua njia ya amani. Kauli inaungwa mkono na mwenendo unaonekana tangu mwezi wa Februari mwaka huu, ambako matukio ya kujisalimisha kwa baadhi ya wapiganaji wa M23 yamekuwa yakiripotiwa mara kwa mara katika wilaya ya Fizi. Hali hii inaonyesha mabadiliko ka taratibu katika mwenendo wa mapigano, huku baadhi ya waasi wakianza kuona umuhimu wa kuweka silaha chini. Hata hivyo, pamoja na dalili hizi za matumaini, hali ya usalama katika maeneo mengi ya mashariki mwa nchi bado ni tete, huku mapigano yakiendelea katika baadhi ya maeneo na kusababisha hofu kubwa kwa wananchi. Kwa ujumla, mafanikio ya kijeshi pamoja na matukio ya kujisalimisha yanaonekana kutoa mwanga wa matumaini katika juhudi za kurejesha amani na utulivu katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya changamoto zinazoendelea kujitokeza kila uchao.
Wizi mkubwa umefanyika katika mkoa wa Kivu Kaskazini ambako zaidi ya pesa milioni 28 za Kongo pamoja na dola za Kimarekani 2000 zimeibiwa usiku wa kuamkia leo Jumatatu tarehe 6 Aprili katika mji wa Oicha. Kwa mujibu wa taarifa za awali, tukio hilo lilitokea katika duka linalojulikana kama Andiras Shope ambako majambazi walitumia mbinu za kipekee kwa kuchimba ukuta wa jengo hilo ili kuingia ndani bila kugunduliwa. Njia inaonyesha kuwa tukio hilo lilipangwa kwa umakini mkubwa na kutekelezwa kwa ustadi wa hali ya juu. Baada ya kufanikiwa kuingia ndani ya jengo hilo, wahalifu hao walikusanya kiasi kikubwa cha fedha kilichokuwemo ndani ya duka hilo kabla ya kutoroka kusikojulikana. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi kuhusu kukamatwa kwa wahusika au wa tukio hilo. Tukio hilo limezua wasiwasi mkubwa na miongoni mwa wafanyabiashara wa eneo hilo la Oicha ambao sasa wanahofia usalama wa mali zao hasa katika kipindi hiki ambacho matukio ya uhalifu yanaonekana kuongezeka. Wakazi wa eneo hilo wanatoa wito kwa vyombo vya usalama kuongeza ulinzi hasa nyakati za usiku ili kuzuia matukio kama haya yasijirudilie. Wanasisitiza umuhimu wa kuwepo kwa mikakati madhubuti ya kulinda biashara na mali za wananchi. Kwa jumla, tukio hilo linaonyesha changamoto za kiusalama zinazozidi kujitokeza katika baadhi ya maeneo ya mashariki mwa nchi na kuongeza hitaji ya hatua za haraka ili kuhakikisha usalama wa raia pamoja na mali zao zinalindwa ipaswavyo. Katika mji wa Bukavu mkoani Kivu Kusini, sauti ya juu ya wito wa amani imeibuka kutoka kwa kanisa Katoliki kupitia Askofu Mkuu Francois Xavier Maroy ambaye ametoa wito wa haraka wa kumaliza vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wito umetolewa siku ya jana Jumapili tarehe 5 Aprili wakati wa ibada Pasaka iliyofanyika katika parokia ya Labote mjini Bukavu. Katika mahubiri yake, Askofu Mkuu Maroy alieleza kwa masikitiko makubwa jinsi hali ya maisha ya wananchi yanavyozidi kuwa ngumu kutokana na kuendelea kwa vita visivyoisha katika eneo hilo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alisema kuwa wazi wananchi wanateseka kila siku, huku akisisitiza kuwa ni wakati wa haraka kuchukua hatua za kumaliza vita hivyo ambavyo vimekuwa vikisababisha madhara makubwa kwa jamii hii. Alibainisha kuwa maisha yamezidi kuwa magumu, biashara nyingi zimefungwa, ukosefu wa ajira umeongezeka na umaskini unaendelea kushika kasi. Katika ujumbe wake wa kiroho na kijamii, Askofu Mkuu alitoa wito kwa viongozi wa kisiasa na kijeshi kuungana kwa pamoja ili kutafuta suluhisho la kudumu la mgogoro unaoendelea mashariki mwa nchi. Alisisitiza kuwa migawanyiko ya kisiasa haiwezi kuleta amani, bali mshikamano ndio njia pekee ya kuokoa maisha ya wananchi. Alihimiza waumini na wananchi kuwa kwa ujumla kuendeleza upendo wa jirani, kuepuka chuki, ukabila na mgawanyiko ambayo inaweza kuzidisha hali ya taharuki katika jamii hii. Aliomba pia waendelee kuombea amani ya nchi yao, wakiamini kuwa sala na umoja vinaweza kusaidia kurejesha utulivu. Askofu Maroy pia alionyesha masikitiko yake kuhusu hali ya mikataba ya amani inayosainiwa mara kwa mara lakini haitoi matokeo ya kudumu. Alisema kuwa licha ya makubaliano mbalimbali, hali ya usalama bado inazidi kuzorota, huku idadi ya wakimbizi, vifo, yatima, wajane na waathirika wa ghasia ikiendelea kuongezeka kila siku. Katika tukio hilo la ibada ya Pasaka pia aliwahudhuria baadhi ya viongozi wa kisiasa na kijeshi wanaohusishwa na kundi la waasi wa M23, jambo linaloonyesha umuhimu wa mazungumzo na uwezekano wa majadiliano ya kisiasa katika kutafuta suluhisho la mgogoro huo. Hata hivyo, licha ya uwepo wa viongozi hao, hali ya Bukavu inaendelea kuwa taharuki kwa kuwa mji huo unatajwa kuwa chini ya udhibiti wa waasi tangu Februari tarehe 16 mwaka 2025, hali inayozidi kuongeza changamoto za kiusalama na kiuchumi kwa wakazi wake. Kwa ujumla, ujumbe wa Askofu Mkuu Maroy umebeba wito mzito wa amani, umoja na maridhiano, huku akikumbusha kuwa mateso ya wananchi yamefika kiwango cha juu na yanahitaji hatua za haraka za pamoja kutoka kwa viongozi wote ili kurejesha utulivu mashariki mwa nchi. Hali ya kibinadamu inaendelea kuzorota katika gereza kuu la Punia lililoko mkoani Maniema, ambako viongozi wa gereza hilo wameeleza wasiwasi mkubwa kuhusu mazingira ya mahabusu yanaelezwa kuwa yasiyo ya kibinadamu kutokana na ukosefu wa msaada wa kifedha kwa miezi kadhaa. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa siku ya jana Jumapili tarehe 5 Aprili, mkurugenzi wa gereza hilo Tulunge Munyololo alithibitisha kuwa hali imefika kiwango cha hatari baada ya mfungwa mmoja kufariki dunia kufuatia ugonjwa mfupi. Tukio hilo limeongeza taharuki na kuibua tena mjadala kuhusu hali mbaya ya magereza nchini. Viongozi wa gereza hilo wanasema kuwa sasa wafungwa wanategemea misaada ya watu wa hisani ili kuweza kupata chakula cha kila siku, kwani hakuna magao ya kawaida kutoka kwa serikali. Hali inawaweka wafungwa katika mazingira magumu sana na kuishi bila uhakika wa chakula au huduma za msingi. Kwa mujibu wa taarifa hizo, wafungwa wakati mwingine hulazimika kukaa siku 2 hadi 3 bila kupata chakula chochote, hali inaongeza mateso yao na kudhoofisha afya zao kwa kiasi kikubwa.
Uongozi wa gereza umeeleza kuwa unalazimika kujitahidi kwa njia mbalimbali kuhakikisha angalau wanapata kitu cha kuishi nacho. Gereza hilo ambalo lilijengwa mwaka 1914 lilikuwa na uwezo wa kuhifadhi wafungwa takribani 215. Hata hivyo, kwa sasa limelelewa zaidi na idadi kubwa ya wafungwa kupita uwezo wake, hali unaozidi kuchangia kuzorota kwa mazingira ya usafi, afya na usalama wa ndani wa gereza hilo. Uongozi wa gereza umeeleza kuwa majengo yake pia yamechakaa sana kutokana na kutokutunzwa kwa muda mrefu, jambo linalofanya hali ya maisha ya wafungwa kuwa gumu zaidi siku inayopita. Kutokana na hali hii, mamlaka za gereza zimeendelea kutoa wito wa dharura kwa serikali na wadau mbalimbali kuingilia kati ili kuboresha mazingira ya magereza, kuhakikisha upatikanaji wa chakula, matibabu na miundombinu bora kwa wafungwa. Wataalamu wa masuala ya haki za binadamu wamekuwa wakionya mara kwa mara kwa hali kama hizi zinazoweza kusababisha matatizo makubwa na kiafya na jamii na kuathiri mfumo mzima wa haki na usalama. Kwa jumla, hali katika gereza la Punia inaonyesha changamoto kubwa ya kimfumo katika sekta ya magereza, huku wito haraka wa msaada ukitolewa ili kuzuia kuzidi kwa janga la kibinadamu ndani ya taasisi hiyo ya adhabu. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi amewasili rasmi leo Jumatatu tarehe 6 Aprili katika uwanja wa ndege wa Nkamba Nouvelle Jerusalem ulioko katika mkoa wa Kongo Centrale kusini magharibi mwa nchi. Ziara hiyo inahusiana na kushiriki katika hafla kubwa ya kitaifa inayohusisha kumbukumbu ya siku ya mapambano ya Simon Kimbangu pamoja na dhamira ya mwaka wa Mwafrika sambamba na maazimio ya miaka 105 tangu kuanzishwa kwa kanisa la Eglise Kimbanguiste. Shughuli hizi muhimu zinafanyika katika mji wa Nkamba unaotambulika kimataifa kama makao makuu ya kanisa hilo na zinahudhuriwa na waumini kutoka sehemu mbalimbali za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na nchi nyingine duniani. Tarehe 6 Aprili sasa imeingizwa rasmi katika kalenda ya kitaifa kama siku ya mapumziko tangu mwaka uliopita, ikijulikana kama siku ya mapambano ya Simon Kimbangu na dhamira ya Mwafrika. Siku hii ina umuhimu mkubwa wa kihistoria kwani ndio inaashiria mwanzo wa huduma ya kinabii ya Simon Kimbangu mwaka 1921. Katika kipindi hicho Simon Kimbangu alijitokeza kama kiongozi wa kiroho aliyekuwa akihubiri ukombozi wa Mwanaafrika dhidi ya ukoloni, akisisitiza uhuru wa kiroho, heshima ya utu na Mwanaafrika pamoja na kujitambua kwa bara la Afrika. Ujumbe wake ulibua mwanga mkubwa miongoni mwa Wanaafrika na kuchangia katika harakati za kupangia uhuru, jambo linalomfanya kuwa moja wa alama muhimu katika historia ya mapambano ya ukombozi barani Afrika. Leo hii tarehe 6 Aprili, kumbukumbu hiyo imekuwa si tu kwa kidini bali pia kitaifa, ikiunganisha wananchi katika kutafakari historia yao, tathmini ya uhuru na wajibu wa kuendeleza umoja na maendeleo ya taifa. Katika hotuba ya shughuli mbalimbali zinazotarajiwa kufanyika, kiongozi wa kisiasa na kidini wanatarajiwa kusisitiza umuhimu wa kudumisha amani, mshikamano wa kitaifa pamoja na kuenzi misingi ya haki ya uhuru ambayo ilipangwa na wazee wa zamani. Kwa wakazi na waumini waliofika Nkamba, tukio hili ni la kipekee na lenye uzito mkubwa, likiwa na nafasi ya kuimarisha imani yao na kumbuka mchango wa kihistoria wa Simon Kimbangu katika historia ya taifa la Kongo. Kwa ujumla, maadhimisho haya yanaendelea kuonyesha umuhimu wa kihistoria katika kujenga mustakabali wa taifa, huku akikumbusha kizazi cha sasa na kijacho thamani ya mapambano ya uhuru, utambulisho wa Mwafrika na mshikamano wa kitaifa. Na kufikia hapo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya jioni ya leo kwa tarehe 6 za mwezi wa 4 mwaka 2026. Namba ulikuwa ukisikiliza ni Kivu News Info, kila siku tuendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ilikuwa ndo mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla ya kuondoka ningekusihi kufanya kitu kimoja. Hakikisha umesubscribe, kulike, comment na kushare, na kwa lugha nyingine wanasema kujabone kueme vile vile na kupartager. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazungumzo ya kila siku tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hivyo basi endelea kutuandikia kwa namba zetu za WhatsApp na ukatujuza unatusikiliza ukiwa sehemu gani, na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Kingine ambacho ni muhimu zaidi, unaweza ukabonyeza kwenye titre ya habari hii na itakupeleka moja kwa moja hapo chini kwa description ambako utakutana na linki mbili. Linki ya kwanza ukibonyeza za kuklike itakupeleka moja kwa moja kujabone kupitia channel yetu ya WhatsApp, na linki ya pili itasababisha vile vile unajiunga pamoja nasi kupitia grupe letu la WhatsApp. Na baada ya kufanya hivyo, itarejea sana usipitwe na chochote kipindi ambako tutakuwa nakupostia habari mpya kupitia channel yetu hii ya YouTube. Langu jina mimi ni Ite Eloge Lulonga, sina la ziada la tuacha. Niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwamba ulikuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya jioni ya leo, ikiwa ni tarehe 6 za mwezi wa 4 mwaka 2026. Neni Kivu News Info, sauti ya wananchi. Basi acha nitakie jioni njema yenye mafanikio tele na usiku mwema, na nikuahidi tena tutakutana kesho asubuhi kwenye matangazo yetu mengine kwa mapenzi ya Mwenyezi.
Mwenyezi Mungu. Basi baki salama, jioni njema na usiku mwema.